Mange Kimambi, one of the best dadas kutokea Bongo Land, ni moja kati ya dadas ambao wamekuwa wanapata time kubwa sana ya kuweza kukosoa, kupongeza na sometimes pia kusifia sehemu ya kazi za sanaa ambazo zimekuwa zinafanywa na wasanii mbalimbali kutoka nyumbani Tanzania. Na kama unakumbuka pia, baada ya taarifa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuonekana akimuunga mkono Harmonize kwenye mchakato wa kuweza kuipush album yake, Mange Kimambi alikuja kwenye Instagram account yake na kuweza kuweka chapisho ambalo lilikuwa linazungumza namna gani yeye anaweza kawa na fail katika mazingira ya kuyataja kuwa ila haikuwa official love ya star muziki wa Bongo Flava kwa maana ya Diamond Platnumz, zaidi ya kuitwa kama in terms of unafiki katika sehemu ya kile ambacho kwa anakifanya kwenda kumsupport wa kuitwa Harmonize ama Konde Boy. Wengi kila mmoja amekuwa anazungumza katika namna ambayo anaona kwake ni sahihi, namna ambavyo ilikuwa inaongea katika mazingira ya sehemu ya eneo moja kwa mtazamaji ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa. So Mange alienda viral sana na kufikia hadi hatua ya kuweza kusema oh bana wewe, it's like kama unakuwa unashoboka, yani kwa Kiswahili wanasema hivyo, na yani unakuwa unamfuatilia mtu unaenda katika sehemu ambazo yeye amepita kwenye anga zake, na katika sehemu hiyo mpaka sasa hivi hakuna reply kwa maana ya sehemu ya mrejesho wa ujumbe ambao Harmonize ameweza kwenda kucomment kwa Diamond Platnumz baada ya taarifa ya kuonekana kuwa tagged. Na bahati nzuri Harmonize alikuwa tagged kwenye Instagram account ya Diamond Platnumz. Wakati huo huo pia kulikuwa kuna tag ambayo inakwenda kabisa katika ukurasa wake, na sasa watu wanajiuliza mbona Harmonize anaendelea kupost kwenye account yake ya Instagram, is like kama yuko active sana, lakini hakuna reply kwa maana ya kwenda kujibu chochote wala kukulike wala kucomment kwenye official Instagram ya CEO wa Records label ya WCB Diamond Platnumz. Sasa usiku wa tarehe 16 ya mwezi Machi mwaka 2020, it was a so late night kwa mwanadada Mange Kimambi baada ya kuonekana kwenye video tatu tofauti akionekana kusherehekea of course, kwa maana ya kufurahia pia sehemu ya track kutokea kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, muda mchache tu baada ya kutoka kumchamba, yani kumchambua in terms of kuweza kumpa bango lake kwamba wewe bana, wewe unajinafikisha tu, hauna love yoyote kwa Harmonize, na kwaje na love na mtu ambaye uliweza kumpush na ukafikia hadi hatua ya kuweza kumfanya auze nyumba zake tatu mjini ili aje kusupport au aje aweze kukamilisha mchongo wa kuweza kurejesha fedha ambayo wewe ulikuwa unahitaji, kwa maana hiyo rate ya milioni 600. Though katika track ya kwanza anaonekana kucheza Mange Kimambi ni track ya Yope, akaja akacheza Jeje katika sehemu ya kile ambacho kinaonekana kwenda trending kwenye mtandao mbalimbali ya kijamii, even though kama ambavyo nimekuambia akaja akafunga shule kwa kukamilisha na mdundo kutokea kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ambaye akishirikishwa na Tanasha Donna Oketch, baby mama wa mtoto wake mmoja, track inaitwa Gere, katika sehemu ya videos ambazo Mange Kimambi amekuwa share kwenye Instagram account yake. Sasa kupitia kwenye caption ama kwenye chapisho kwenye bandiko la Instagram account ya Mange Kimambi ameandika ujumbe ambao ni ujumbe ambao unaonekana kuwa unawaumiza sana mashabiki wa upande wa pili, kwa maana mashabiki wa official Alikiba ambao wana wish kuweza kusikia track moja kali kutokea kwa Alikiba katika mazingira ya namna yote ile, ili aweze kuwa miongoni mwa watu ambao wanaweza kuwa wanaendelea kuzungumza zaidi kwenye muziki wa Bongo Flava, tofauti na yeye kuonekana kama kuwa is like Diamond ameushika muziki wa Bongo Flava, kwa kunakuwa hakuna namna ya kuweza kucheza. Mange amesema last night was a little fire, akaweka emoji ya kuchekacheka hivi na kulia. Anasema some master have put something in my diet coke because I was hyped lol, alafu nilikuwa serious, yani utasema mimi nina audition. By the way, anasema kwamba ilikuwa ni usiku wake mzuri sana kwa sababu alikuwa anafanya mazoezi yake, kwa hiyo akaona ni vizuri pia kuweza kucheza track za Diamond, na alikuwa yuko serious, yani kama yupo kwenye mchakato wa kuweza kutafuta wale madances, alafu mwisho wa siku aweze kupata mchongo. Anasema ila mafans wa Alikiba, anasema tunatia aibu kweli kweli, ila tunafanyaje sasa na mtu akwepeki, inabidi tucheze tu kishingo upande. Akaweka emoji ya kulia, akasema haki hapo napocheza, ila moyo wangu sipendi, ila nifanyeje sasa na muziki wa Bongo kaushika yeye, akiwa na maana ya kwamba muziki wa Bongo Land upo kwenye himaya ya star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. So inabidi tukae tu humo, au sio? Tukate viuno huku tumenuna. Akaweka emoji ya kulia na kununa, lakini anasema Alikiba, tuonee huruma fans wako, tuletee magoma makali na sisi tuwatese jamani. Yani Team Kiba tumekuwa kama fans wa Manchester United full ukiwa. Akaweka emoji ya kulia, then aka hashtag Ken anasema Caribbean life we can get away, akataka katika eneo hilo.
Though hii ni tag ambayo inaonekana kwenda kuibua mambo makubwa sana kwa star wa muziki wa Bongo Flava Official Alikiba kutokana na ukimya wake hasa katika eneo la kazi za sanaa ambazo mashabiki na fans wake wengi walikuwa wanatamani na kuishi kuweza kuziona katika mazingira ya zaidi ya eneo moja. Umekuwa ni muda mrefu sana kwa Official Alikiba kukaa kimya na kuweza kuachia track yoyote ile katika mazingira ambayo fans wake wanaweza wakawa na shauku kubwa sana ya kuweza kuhitajia pia kazi mpya sokoni katika zaidi ya mazingira ambayo yamekuwepo kwa ambao unaendelea kufuatilia. So fans wa Manchester United wanasema wana shida kwa sababu yani unajua katika mazingira ambayo wao walikuwa wanayapitia this time around ni kwamba walikuwa wanapitia mambo fulani hivi magumu hasa katika eneo la performance isiyoridhisha ndani ya kikosi chao. Wamekosa title ya EPL kwa muda mrefu, lakini kikosi chao kilikuwa hakiko katika kiwango kile, tofauti na ujio wa mtu kama Bruno Fernandes katika mazingira zaidi ya eneo moja, kwa yale ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel. Though ndo maana Mange akaona ni busara pia kuweza kuiconnect hiyo na mazingira ya kwamba mashabiki wa Official Alikiba this time around, yani wapo kama wakiwa kama mashabiki wa Manchester United. So Mange hampendi Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz anakupa salamu. Sasa Mange amesahau kwamba kale ka ugonjwa kale ka kupokea kazi nzuri ya sanaa hayajalishi mtu unakuwa unampenda mtu fulani, so you just messing your one, kwa sababu the first video at the end bamdogo akasema wow, niko makini, anaendelea kusikilizia kazi fulani hivi ya kizazi kabisa kutokea sehemu ya kile ambacho kimeendelea kuwepo. So dada nakuita hapa, by the way, hii ni moja kati ya tagi kubwa sana ambayo inaendelea kuongea kitu kikubwa sana kutokana na upambanaji wa Diamond Platnumz licha ya mapungufu mengine yote ambayo amekuwa nayo, lakini sehemu ya kazi nzuri za sanaa ambazo anazifanya nafikiri ndizo ambazo zinaonekana kuweza kumtenganisha na watu wengine wote wasanii kibongobongo, kutokana na sehemu ambavyo uthubutu wake, ubora wa mpangilio wa hizo track, namna ambavyo akiamua kuachia bala lake inavyokuwa it is so bright katika mazingira ya zaidi ya eneo moja. So just take it. Anti yuko vizuri kweli jamani, angalia kiuno we te, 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 te. Get it on point. Yes, na kuacha na hizo video then we enjoy namna ambavyo Mange alivyokuwa na endelea kukata kiuno chake katika mazingira hayo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Then usisahau pia kuacha comment yako hapo chini. I hear for the background hyper, he is like wow, wow, so dope, so dope. Mimi naitwa Mpapuki, yeah.
Oya, mateka mikono juu, hebu shusha chini, leta tena juu, shusha kwa kiuno.
Excellence ZK, la fondation des LT plus forte.
I hope you know say this secret say where you carry for back it they make me they quick quick quick.